Huyu mwamba anaitwa Ajazi. Hii leo anapokea simu ya mtu ambaye kwetu sisi hatujamfahamu ni nani. Anamwambia kwamba natambua kuwa unafahamu nini unapaswa kufanya na unajua matokeo yake kama utofanya kwa wakati. Ni zaidi ya miaka 5 sasa sijakusumbua kuhusu hili swala. Tafadhali fanya kile ambacho unatakiwa kukifanya kabla muda wako haujaisha. Then ikakata simu. E bana, hii hapa ni series ya Life and Debt, yaani uchafu, kipande cha kwanza mpaka cha tatu. Endelea kusalia hapa hapa ili kufahamu nini mchizi alipaswa kufanya. And by the way, mimi naitwa Ibra the Icon MTZ OG. Subscribe na turn on notification bell ili basi tuwe karibu katika familia yetu ya movies na simulizi mbalimbali. Okay, tuanze. Story inaanzia jioni moja hivi baada ya Jazi kupokea ile simu, ikabidi akutane na rafiki yake ambaye anaitwa Yoshua aka Yo ili aweze kuongea naye. Ajazi akaanza kwa kusema kwamba hivi ni kwa muda gani tumeanza kuwa pamoja? Yo akasema ni kama miaka 4 au 5 hivi. Na je, unakumbuka nilikwambia natamani uwe na mafanikio kiasi gani? Ndiyo, uliniambia unatamani niwe na maisha mazuri kama ya kwako. Na je, umeona umeafikia hayo maisha? Yo akasema naweza kusema ndiyo, kwa sababu mpaka hivi sasa napata mshahara mzuri, namiliki gari zuri, pia na nyumba nzuri ukilinganisha na hapo mwanzo. Ajazi akamwambia kwamba nadhani unasahau kuwa vitu vyote hivi umevipata ni kwa sababu nimekukabidhi usimamie biashara zangu zote tatu. Na hivi ulishawahi kusikia msemo usemao ndege wafananao huruka pamoja? Yes boss. Na je, unadhani mimi na wewe tunafanana katika hili swala? Kiufupi hapa mchizi alikuwa anamwongelea mafumbo Yo ambayo hapo mbele tutafahamu majibu yake. Upande wa pili kuna huyu mzee anaitwa Chief Obi, ana watoto wake wa kike wawili. Hii leo mzee alikuwa analalamika sana juu ya watoto wake kutotaka kumpa wajukuu, ingali mtoto wake mkubwa wa kwanza ambaye anaitwa Nkemi alikuwa tayari kashaingia kwenye ndoa, huku mtoto wake wa pili ambaye anaitwa Ijeoma alikuwa hana mpango kabisa wa kuolewa na wala kupata mtoto, lakini alikuwa na mahusiano na yule mchizi ambaye anaitwa Yo. Mzee akabaki anaendelea kwa kusema kwamba nyie watoto mnatakiwa mnipe wajukuu, haijalishi umeolewa au la, mimi nachotaka ni wajukuu. Yaani nashindwa kwenda kuenjoy Christmas sababu sina wajukuu. Tazama rafiki zangu wanavyoenjoy na wajukuu zao, lakini mimi nabaki mwenyewe tu muda wa Christmas. Ila nawaonya, bila kunipa wajukuu basi hamtopata urithi. Then mzee akaondoka. Muda kidogo Ijeoma akamchukua dada yake na akampeleka kwa mpenzi wake ambaye anaitwa Yo, akaendelea kumtambulisha pale, wakaendelea kula stori kadhaa, then wakasepa. Haya bana, kesho yake Yo akatima nyumbani kwa bosi wake Ajazi, akawa anaendelea kumwambia kuhusu mikakati ya kazi. Yo akabaki anamwambia kwamba kuna mradi mkubwa sana ambao mtoto wa Chief Obi ambaye ni mpenzi wake amemuunganisha naye, hivyo wataingiza mamilioni ya fedha kama wakiipata hiyo tenda kutengeneza furniture katika huo mradi wa Chief Obi. Lakini Ajazi hakumsapoti mchizi, akazitupa zile karatasi na kumwambia kwamba yani huu unaonipa ni uchafu kabisa, na kumwambia kwamba yupo tayari kumsaidia ili awe bilionea kwa muda mfupi sana, lakini sio kwa hii njia. Yo akasema kwa hiyo tunaanza lini sasa? Maana huenda najitahidi kupambana katika hii njia, lakini ikawa njia sio sahihi. Hebu basi niambie tunaanza lini, mimi nipo tayari. Ajazi akamwambia kwamba kikubwa uwe na uvumilivu Yo, kila kitu kitakuwa sawa. Baada ya kutoka pale, Yo akabaki yuko na mawazo sana juu ya hili, akawaza na kuwazua, je, ni nini bosi anataka kumfanyia ili aweze kuwa bilionea? Muda kidogo simu ya Ijeoma inaingia, anamwambia kuwa afanye haraka wakutane sehemu ambayo wanaokutana. Mchiza kuchukua time akawasha ndinga, then akafika mpaka eneo la destination. Ila anaingia kipindi hajaanza kuingia mzigoni, dada yake na Mkeme anampigia simu mdogo wake Ijeoma na kumwambia kuwa anahitaji msaada wake, kwa maana mume wake alikuwa anampiga sana. Ijeoma muda huo huo anachukua gari na kufika mpaka kwa dada yake, ila anafika anampiga kitu kizito kwa nyuma, then anamchukua dada yake na kukimbia. Huku mchizi Yo akabaki anasubiri sana mpaka usiku ukaingia. Muda kidogo Ijeoma huyo hapa anafika. Haya bana, mwamba akawa kama vile amenuna, mwisho wa siku akaingia mtungoni. Baada ya muda wakawa wanaendelea kula story pale. Ijeoma akawa anamwambia kwamba alienda kumsaidia dada yake sababu mume wake alikuwa anampiga sana, eti kisa amemeza vidonge vya kuzuia mimba. Alafu pia baba yao mzee Obi amewaambia kuwa pasina kumpa wajukuu basi hawatopata urithi. Yo akabaki anamshawishi kwamba kama vipi Ijeoma ampe mimba ili waweze kupata huo urithi, lakini Ijeoma hakuwa tayari katika hili swala. Kesho yake Yo na Ajazi wakiwa wanaingia ofisini, Ajazi akawa anamsisitiza Yo kwamba atahakikisha kuwa anakuwa bilionea na hii leo atampeleka kwa waumini wenzake. Yo akauliza, ina maana unataka kunipeleka kanisani au? Hapana, kusema waumini sio kwamba ni kanisani. Hapa namaanisha ni sehemu tulivu sana, lakini ni ya umuhimu sana katika maisha yako. Huku upande wa pili Chief Obi amewaita watoto wake wote wawili, huku akiwa na Mwanasheria. Mzee akabaki anawaambia kwamba huyu mnayemuona ni mwanasheria wangu na amerekodi video ambayo inayoeleza kile ambacho nimesaini hapa. Hivyo bila kupata watoto hamtoweza kurithi mali zangu, na baada ya kifo changu ndani ya miaka 2 kati yenu nyinyi wawili au mmoja wenu bila kupata mtoto, basi mali zangu zitaenda kusaidia watoto wasiojiweza huko duniani. Haya bana, hii leo ndio ilikuwa siku ambayo Ajazi alimwahidi Yo atampeleka huko katika nchi ya ahadi. Anafika na kumwambia kwamba kuna kitu amesahau, hivyo atarudi mara moja kukifata. Then amsubiri kwa dakika kadhaa, atakuwa tayari kasharudi. Sawa bosi, mimi nitakusubiri, ingali niliomba kuwa uwaambie walinzi wako waniruhusu niingie ndani, maana nimekaa nje muda mrefu sana kusubiri. Hapana, sioni haja ya kuwaambia, maana dakika 2 nitakuwa tayari nisharudi. Mchizi akaona sio kesa, akaendelea kusubiri, lakini mchizi akaendelea kusubiri sana mpaka usiku ukaingia. Muda kidogo Ajazi anafika, then akasema nilidhani tayari ushaondoka. Hapana bosi, uliniambia nikusubiri, kwa hiyo ndo maana nipo hapa. Sawa, lakini muda ushaenda sana. Je, unaonaje tukaenda kesho tu? Hapana bosi, sioni ni sawa kwenda kesho, sababu wale walioambia kuwa watusubiri watakuwa bado watusubiri, hivyo ni bora tuende leo tu. Aha, inaonekana unaitaka sana hii nafasi eh? Ni sahihi kabisa, naitaka. Yaani nimetumia muda wangu wote nipo hapa, nimecancel kila kitu changu sababu ya hii kitu. Ajazi akamwambia kwamba nachotaka kujua kutoka kwako ni kwamba kama tutaanza huu mchakato basi hakuna kurudi nyuma, hivyo kesho ni Ijumaa tutaenda. Sawa. Haya bana, kesho yake ikafika, Ajazi na Yo wakawa wametupia full black safarini kuelekea huko nchi ya ahadi. Kipindi huko safarini, Yo akabaki anamuuliza maswali mengi sana kuhusu huko. Ajazi akamwambia kwamba nakupeleka sehemu sahihi sana, na huyo mtu ambaye utaenda kukutana naye anaitwa Madam Nene. Ni kama mama yetu tu, anatufanya tuwe matajiri na unafuata yale ambayo atakayokuambia. Kwa hiyo usiogope kuhusu hili. Safari inawachukua mpaka mwisho wa destination katika jengo moja hivi ambalo halieleweki nje wala ndani. Ile Yo anazama ndani, anashangaa kuona mazingira ghafla yamebadilika. Muda kidogo anashangaa anaitwa kwa jina lake kamili, Mr. Yeshua. Ghafla mtu anatokea upande wa pili. Akaendelea kwa kumwambia kwamba naona una maswali mengi sana nataka kuuliza. Nipo hapa kukusaidia na kila ambacho unatamani kukipata basi nipo tayari kukusaidia kukipata, ila lazima kukipambania kukipata. Lakini je, upo tayari katika hili? Ndiyo madam. Niite Nene. Ndiyo Nene. Aya, kunywa hicho kinywaji. Mchizi kuangalia nyuma then akanywa. Vizuri. Sasa ukitoka nje itabidi uweze kupambania maisha yako ndani ya siku 3, na ukifanikiwa kuishi basi utakuja kuniona na mimi nitakubariki. Then Madam Nene akasepa. Haya bana, mchizi akarudi kwa Ajazi akiwa na hasira sana, akitaka kujua nini kinaendelea katika haya yote ambayo aliyoambiwa, ya kuwa atapitia mateso ndani ya siku 3 ili aweze kupambania maisha yake. Ajazi akamwambia kwamba hii ni kama dini yetu ndogo, kama dini zingine unavyoziona, na Nene unayemuona ni Mungu wetu. Hapana, sijakuelewa. Na kama ana nguvu, kwa nini ameniambia nitapitia siku 3 za mateso? Na kwa nini nipitie peke yangu? Emtulia Yo, ujue hata Yesu alipitia haya mateso na mwishowe akaja kuwa shujaa. Hivyo chukulia kawaida tu. Ajazi akabaki anamwambia Yo kuwa kwa upande wake siku 3 za mateso ilitokana na ajali ambayo iliyomfanya awe katika koma kwa muda wa siku 2. Lakini nione sasa, hii leo niko vizuri, hivyo naamini hata utashinda. Sikia sasa nikwambie, mimi na wewe tunahitaji kitu cha aina moja, lakini sio lazima njia zetu zifanane. Yo akasema, kwa hiyo unaniambia naweza nikabaki tu nyumbani ndani ya hizo siku 3? Hapana, wewe endelea na maisha yako na majukumu yako ya kawaida kama siku zote, na kama ukitaka kukwepa basi tambua kuwa your destiny lazima itakufuata. So relax mzee wangu. Lakini mchizi alikuwa anaogopa sana. Haya bana, usiku wake Yo na mpenzi wake Ijeoma walienda zao klabu wakiwa na dada yake Nkemi. Kipindi wanaendelea kuenjoy, Ijeoma akashtukia mchezo ambao Yo alikuwa anaufanya. Kuna kapisi kamoja fulani hivi ambaye Yo alikuwa anapeana naye namba. So Ijeoma akaushtukia ule mchezo, akabaki anamwambia Yo kuwa aache kile ambacho anachokifanya. Then ikapelekea wawili hao wakagombana sana hapo klabu, na Ijeoma akaamua kwenda zake bafuni. Baada ya muda Ijeoma anarudi, hasira zikiwa zimepungua, basi wakaendelea kuenjoy pale. Muda kidogo wanakuja security na kumchukua Yo wakidai kuwa ameleta ugomvi ndani ya klabu. Oya mzee, walimtoa nje na kumpiga vibaya sana hadi mchizi akazima. Ile mchizi anaamka asubuhi anajikuta yupo gerezani kwa kosa ambayo yeye mwenyewe halijui. Pia akiwa ndani ya gereza mchizi alifanyiwa ukatili mbaya sana. Oya wanangu, alimpakia wese wesele. Siku nyingine anashtuka akiwa sehemu ambayo haitambui, huku akiwa amefunga kamba kwenye kiti. Ile anatazama kwa mbele, anashangaa kuona watu wapo bize kuchimba kaburi, kwa maana ndio yeye ambaye ataenda kuzikwa kule. Mwisho wa siku akaja kumchukua na kumtupia kwenye shimo na kuanza kumfukia mchizi. Ile kipindi wanaendelea kumfukia mchizi, washikaji walikuwa na njaa sana, hivyo waliamua kudokoa nyama kidogo kwenye pilau ili waweze kupoza njaa.
Njaa yao. Lakini cha kushangaza, baada ya muda wakaanza kulewa, ni kama kuna madawa yaliyowekwa kwenye chakula yaliyowafanya waweze kuwazimisha. Kesho yake mchizi anashtuka yuko hospitalini. Muda kidogo wanafika washikaji Ajazi na mpenzi wake Ijeoma. Ajazi akabaki anampongeza sana kwa kuwa ameweza kusurvive ndani ya siku 3. Baada ya mchizi kupitia siku hizo zote 3, Ajazi akamchukua hiyo mpaka kwa Madam Nene wakiwa wamevalia suti nyeupe. Madam Nene akamchukua na kuanza kumpigia sala. Akabaki anamwambia kwamba yupo tayari kumfanya awe bilionea, ila lazima asimame na mambo yafuatayo. Kitu cha kwanza ni kwamba baada ya kupita miaka 5 inapaswa na yeye amlete mtu mwingine kwenye hii dini, ni kama vile yeye alivyoletwa na rafiki yake Ajazi. Sharti la pili ni kwamba hatakiwi apate mtoto katika maisha yake, yaani mchizi hataruhusiwa kuzaa tena, na kama atakeuka masharti yoyote kati ya haya basi hatochukua muda naye atakufa. Baada ya ibada ya kuisha, Ajazi akabaki anampongeza sana mchizi kwa mafanikio aliyopata. Muda kidogo anashangaa kumuona Nkemi ambaye ni shemeji yake. Yeye akabaki anauliza, wewe unafanya nini hapa na vipi kuhusu dada yako, anajua kuhusu hili swala? Nkemi akasema kila mtu anajua siri ya familia yake, kwa hiyo we fata mambo yako. Then Nkemi akasepa. Ndipo tunagundua kwamba Nkemi alijiunga katika hii dini kwa lengo la kuwa mwanasiasa mkubwa sana hapo Lagos, na ndio hata chanzo cha kutoweza kuzaa kipindi chote kutokana na masharti ya hii dini. Haya bana, hii leo Ijeoma alikuwa hajisikii vizuri, hivyo akapata akili ya kupima ujauzito, na kwa bahati nzuri ama mbaya anajikuta akiwa na mimba, na mhusika atakuwa ni nani? Ni Yo, ambaye tunatambua kwamba ameingia katika dini ambayo haimtaki yeye awe na mtoto kwa sasa, na kama akipata huyo mtoto basi hatochukua time naye atakufa. Huku kwa upande wa Yo maisha yamemnyokea sana kama vile alivyoahidiwa, ikawa hataki kabisa kuokota simu za IJ. Sasa hii leo kipindi wapo kwenye pati ya kusherehekea mafanikio ya Yo, IJ akamvutia waya mchizi na kumwambia kwamba ana mimba yake. Mchizi ikawa kama vile amepigwa na kitu kizito hivi, kwa kuwa kwa sasa hatakiwi kuwa na mtoto. Na hapo ndipo unakuwa mwisho episode ya kwanza, ya pili na ya tatu. Usikose sehemu ya 4 na ya 5 na ya 6 ili kumalizia uondo. Big shout out kwa wewe ambaye uliyekuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa Ibra the Icon MTZOG. Make sure una subscribe na kuturn on notification bell ili basi uwe karibu katika familia yetu ya movies na simulizi mbalimbali. Tukutane katika video nyingine. Bye bye.